Maana imekuwa ni shida, watu tunahangaika juu ya maji. Unaamka asubuhi kuanza kutafuta maji, muda huo ungeenda hata kutafuta pesa, lakini inabidi kwanza uanze kutafuta maji, maana maji imekuwa ni shida kweli kwa hapa Geita.
Ujio wa makamu wa rais ni neema ambayo itasaidia kutatua tatizo la maji kwa wananchi, lakini wanazungumziaje ujio huo?
Kwenye ujio wa makamu wa rais, kama kweli waliosema kwamba watatumikia wananchi kwa namna ambavyo wanavyotuona kisi ni wahitaji wa shida mbalimbali ikiwemo na shida ya maji, ujio wa rais basi aweke msisitizo mkubwa ambao utatufaa sisi wananchi wa Geita kupata maji ya kutosha, isiwe wimbo tena.
Upatikanaji wa maji kwa sasa ni 3% inayotolewa na mamlaka maji safi na usafi wa mazingira, na 10% inapatikana katika vyanzo vingine nje ya mamlaka hiyo.
Kwa ujumla huu mradi utakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu, kwa sasa hivi tunazalisha kama mita za ujazo 600 tu kwa siku, kwa sababu ya changamoto ya kwamba wateja wengi hawajaunganishwa kwenye mtandao. Watakapounganishwa kwa kiasi cha kutosha, utafikisha hizo mita za ujazo 3,624 kwa siku.
Miongoni mwa shughuli atakazofanya makamu wa rais Samia Suluhu ni kukagua hospitali ya wilaya ambayo inatarajiwa kuwa ya rufaa ya mkoa. Atazindua mradi wa ujenzi wa barabara mjini na vijijini na mradi wa ushonaji.
Atazindua mradi wa maji, mradi mkubwa wa maji ambao utapunguza tatizo kubwa la maji lililoko mkoani kwetu kutoka 3% mpaka kufikia 36%.
Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa amepokea vifaa mbalimbali vya hospitali vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.